Tarehe 20 mwezi Septemba mwaka huu katika eneo la Colchester, Essex nchini Uingereza, na familia ya Wycliffe Cox, mwanamume mwenye asili ya Kenya anayeonekana kuzuiliwa ardhini na maafisa wa polisi, iko taabani. Mamake Damaris Japheth akijaribu kadri ya uwezo wake kumnasua mwanawe, lakini mmoja wa maafisa saba waliofika hapa kumkamata anamzuia. Kanda hii iliyochukuliwa na mmoja wa jamaa za Wycliffe mwenye umri wa miaka 24 ambaye anaripotiwa kuwa na matatizo ya kiakili inaonyesha afisa mmoja wa polisi akifinya kichwa chake ardhini baada ya kumpiga ngumi usoni. Na alipojaribu kutema damu iliyokuwa inamtoka mdomoni na puani, maafisa hao wa polisi walijaribu kutia kichwa chake ndani ya karatasi ya kubebea mzigo. Licha ya familia ya Cox kuwaeleza maafisa hawa kuwa mpendwa wao hana hatia na kuwa hakuwa katika hali nzuri ya kiafya, walimkamata na kumpeleka katika stesheni ya polisi badala ya hospitalini. Hata hivyo, hapo baadaye alipelekwa hospitalini anapoendelea kupata nafuu japo amevunjika pua.
No. Mom.
Serikali ya Kenya imeashiria kutamaushwa kwake na matukio hayo. Balozi wa Kenya nchini Uingereza Manoah Esipisu akisema katika taarifa kuwa tayari ubalozi wa Kenya umezungumza na serikali ya Uingereza kuhusu tukio hilo na kuashiria wasiwasi wake kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya Mkenya ambaye hakuwa na silaha yoyote. Manoah ametoa wito kwa serikali hiyo kufanya uchunguzi wa kina kuhakikisha kuwa maafisa wote saba waliohusika katika kumkamata wanafunguliwa mashtaka. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.